Vipi?
Baisa umenichezea, mama kafa kwa mateso, pesa yangu umekula, nitaweka kisasi chako.
Hivi wewe ni nani amekwambia uingie humu ndani?
Madam, samahani lakini nilikuwa naomba kuzungumza na wewe. Mimi sipendi wala wewe kukuona unavyoninunia unanikasirikia. Alafu kingine man, wewe ni mwanamke mzuri sana. Haufanani na kile ambacho unanionyesha mimi. Toka nimeingia huyu nyumba nikukute juu na hapa chini, hujawahi kucheka man.
Kwa ndio hivyo ndugu yangu. Yaani mambo yakawa tafalani. Sisi tumefika pale tukitegemea kama ulivyotuagiza tupate picha ya muhusika. Lakini akawa amekuja bodaboda pale. Na ndo akanichukua mimi kuniondoa kutoka sehemu ile kwenda sehemu nyingine. Nikamwacha dogo.
Kwa namba unataka kuniambia wanaohusika na ule mzigo hawakuja, alokuja ni bodaboda tu?
Ndo maana yake.
Namba, unajua wewe nakuamini sana, ni mtu ambaye unajua mipango mingi sana. Sasa unashindwaje hapo kuunganisha doti ndogo kabisa hapo? Sikia namba, hiyo kazi unaifanya mwenyewe kiurahisi tu. Unganisha doti, ina maana alokufuata wewe ni bodaboda. Bodaboda kivyovyote anamjua muhusika na hicho kitu. Hata kama hamjui, lazima aliwasiliana naye au kuna namna waliongea kutengeneza huo mpango mpaka anakutoa sehemu moja na kupeleka sehemu nyingine.
Ya, ni kweli. Kwa sababu hata hivi yule bodaboda tulipofika naye pale kwa yule muhusika, alikuwa binti mmoja sijamtambua, lakini alijifunga usoni. Na baada ya kumkabidhi ule mzigo, alimlipa hela yake. Kwa hiyo inaonyesha kabisa kwamba yule ni mtu tu ambaye alichukuliwa kwa ajili ya ile kazi.
Hiyo ndo source yako ya information kwa sasa hivi. Inabidi umtafute bodaboda au bodaboda atakushinda kumpata.
Hamna. Sio ngumu.
Unaona kazi ndogo sana kwako hiyo.
Basi poa. Wacha tumtafute bodaboda kwanza. Au unasemaje mdogo wangu?
Kabisa blaza mkubwa yenyewe.
Oa, baridi familia.
Pokea simu. Pokea simu! Sio utakuwa na shida gani? Umekumbwa na nini Chris?
Nilizaliwa kwenye dunia ya machozi, nikakulia kwenye giza bila mwangaza. Nilikosa mikono ya kunifariji.
Alete kaifa mdogo wangu.
Dasafina, hivi kumbe hapa mtaani kwenu hamjaendelea hivyo? Yaani mtu anakuja pale anataka kulala na mimi kwa 3000. Ametoka huko na mijesho yake na walivyokuwa wananuka. Ah, basi mimi najionea haya. Yaani hapo tu uamuzi wangu nataka nipandishe angalau hata 5000.
Yaani kuhusu kuendelea ni wewe mwenyewe. Na mwanaume usimwambie kwa eti akija kwangu mimi anipe kiasi kadhaa na muonekano wako. Wewe ndio utakayemshawishi atoe hela kubwa au atoe hela ndogo. Na kuhusu mambo hayo ya pesa, mimi tayari mimi na tushamalizana, sio shida zangu mdogo wangu. Kwa hiyo wewe mwenyewe tu. Si unanielewa? Kwa bora mimi nataka kiasi kadhaa, mimi kiasi kadhaa. Hayo sio kuniambia mimi hapa. Yaani mdogo wangu, wewe tu mwenyewe utakavyohitaji, fuata moyo wako ambao unavyotaka. Anayetumika si mimi, ni wewe mwenyewe. Mimi kama nilivyokuambia, chumba iko hapo, mimi naangalia tu maokoto yangu. Muda umefika unipe hela yangu. Aka maisha mengine yanaendelea. Sasa mimi nilichokuitia mdogo wangu ni kuhusu kile chumba. Yule mtu ambaye ninayemdai yule. Si nimeshaikuambiaga? Ehe. Sasa mdogo wangu mimi na mambo mengi dada yako. Unaona? Kwa hiyo niseme nimfuatilie yule, afuate mwenyewe niendelee na michongo yangu, mimi itadoda. Kwa hiyo cha kufanya mimi nikukabidhi hayo majukumu ya kwenda kumdai yule binti hiyo pesa. Tangu nilipomkabidhi kile chumba ni miezi 8. Katika miezi 8 hiyo kanilipa miezi hiyo miwili. Na kila mwezi mmoja nimwambia naomba unipe 20,000. Lakini kwa yeye kaona kama vile milioni 1. Kosa mdogo wangu, usicheke na wowote. Ushanipata hapo eh? Na kukabidhi.
Wewe vaa kiatu changu mimi hapa. Yaani fanya wewe sasa ndo Fina unamdai yule mtu. Au unasemaje?
Yaani Safina, katika kitengo hiki hapo watu sijali. Kwanza wanapenda kuniita system. Kwa mimi ni mpelelezi. Nikishampeleleza mtu nikishapaka ganjani kwangu, dada achomoe. Cha msingi tu nieleweshe anapokaa, anapojisaidia, anapoweka kichwa chake, nieleweshe ndani ya wiki hii. Nishamsogeza. Mimi mwenzako kitengo kazi.
Yaani kuhusu yule binti anapokaa ni kazi ndogo sana. Kikubwa utayari wako wewe hapa. Kwa hiyo hata usijali mdogo wangu.
Haya sada Safina.
Basi poa mdogo wangu, mimi ngoja nijichenge zangu naingia hapo kati.
Nilizaliwa kwenye dunia ya machozi, nikakulia kwenye giza bila mwangaza. Nilikosa mikono ya kunifariji.
Bunye, mambo?
Poa, mzima.
Mi mzima, sijui wewe.
Mimi niko poa.
Kuna siku nilikuona unapita, nilikusalimia lakini ukanyamaza kimya, nikajua kwamba hujanisikia. Lakini cha kushangaza nikakuona unanikimbia.
Amna, ni stress tu ambazo ile nilizokuwa nazo na ndio maana siku ile ile nikajichenga, sijataka mpigizane kelele kelele.
Ni stress gani hizo Bunye? Au ndugu yako kuna maneno atakuwa amekwambia kuhusu mimi, ndio maana ulinikimbia siku ile?
Amna. Na labda nikuelekeze tu shemeji yangu. Dada zangu mimi sasa hivi unajua kwenye masuala ya mapenzi ashatoka. Naweza nikasema kwamba dada zangu sasa hivi afagilii hivyo vitu ama hawazi swala ya mapenzi, kwa sababu kuna vitu ambavyo vinatuchanganya baina yake yeye na mimi. Kwa hatuko sawa kiujumla yani.
Kiukweli nilipata mashaka sana, nilijiuliza maswali mengi sana, lakini nimekosa majibu. Ila sawa, kama ndio hivyo,
Baridi shemeji.
sijui anapitia changamoto gani ambayo mimi sipati kujua. Haya.
Nilizaliwa kwenye dunia ya machozi, nikakulia kwenye giza bila mwangaza. Nilikosa mikono ya kunifariji.
Kaka samani sasa hivi.
Safi kwema.
Kwema. Samani kaka, kuna mdada anaitwa Selina, ni mweupe hivi kama ana kishepu fulani. Maanake nina shida naye sana, na mara mwisho alikuwa anakaa kuna nyumba ipo kati pale, kama kuna sehemu anauzaga manyanya nyanya fulani, kwa pale kuna nyumba aga kuna wapangaji wengi, ndio alipokuwa anakaa. Sasa sijui kama unamfahamu.
Yaani wewe mkweli kwenye hili. Yaani wewe mtu simfahamu kabisa.
Basi sawa.
Samahani sister. Subiri nikupe kodi sasa. Kuelekeza 3000, peleka 5000.
Hamna shida. Mimi nitakupa 5,000.
Bali tuondoke.
Baby, ule mzigo mimi nishampa. Si ndo ametuita kwa ajili ya kutugaia au ndo tumeishiwa ile issue? Maana kuhusu zile pesa nilimpelekea.
Itakuwa tajiri yangu ana mbambamba. Itakuwa muda wetu wa kukatiwa fungu letu.
Karibu.
Sasa hizi
Salama.
Salama.
Nilikuwa namuulizia Chris.
Sikiliza nikuelekeze kitu. Nigie kwanza hela yangu. Selina nyumba anaokaa ndio hii hapa. Mlango wake ule pale, dirisha yake lile pale. Sawa? Ah, fresh.
Karibu.
Asante.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ngoja kidogo. Karibu sana
Asante.
ndugu zangu, kama nilivyowaambia hapo awali kwamba ndoa inatakiwa iheshimiwe na watu wote ili malazi yakawe masafi. Si mnanielewa? Sasa basi, nini maana yake? Ni kwamba sisi wanaume tumeumbiwa na tamaa ya macho, lakini ukiwa na Mwenyezi Mungu ndani yako, haya mambo yote anakwenda kuyafuta. Pia vitabu vya dini vinasema kwamba henyi wanaume wapendeni sana wake zenu, nanyi wanawake waheshimuni waume zenu. Hii ina maana gani? Ina maana kwamba mwanaume ukiheshimiwa utatengeneza upendo kwa mke wako, na wewe mwanamume ukimpenda mke wako atakuheshimu na atakudharau, ila kwa tabia unazozionyesha lazima atashindwa kukuheshimu. Nadhani utakuwa umenielewa. Mke wako mweupe mzuri, ana kila sifa za kuwa mwanamke, unatakiwa umlinde huyo. Nadhani utakuwa umenielewa eh? Au kuna shida yoyote hapo mama?
Yaani mtumishi, mimi nimekuja hapa kwa kuheshimu wewe tu. Maana isingekuwa hivi, mimi ingekuwa imeshafika mwisho. Yaani mwanaume ni anakera. Ila kwa sababu yako mtumishi, mimi nimemsamehe.
Japokuwa sasa kukosana isiwe sehemu ya maisha yenu kila siku. Inatakiwa mumtangulize Mwenyezi Mungu ili hata makosa madogo madogo yasiwepo. Sawa vijana wenzangu? Sasa basi tushikane mikono kwa ajili ya kujikabidhi kwa Mwenyezi Mungu. Usipige magoti, usipige magoti. Na wapatanishe. Ee Mwenyezi Mungu, uliounganisha hawa na kuwa mwili mmoja, tazama wamejua sehemu gani ambao walikosea na wamekuja tena kwako ili wapatanishe na kuwaletea amani, upendo na heshima katika ndoa yao. Ee Mwenyezi Mungu, ukawalinde, ukaepushe na ila za adui shetani sehemu yoyote katika maisha yao. Ni katika jina lako tukufu tukapata kumpa na kushukuru. Amina.
Amen.
Sasa basi, mnaweza mkaenda kwa amani ya Bwana.
Nashukuru Bwana baba mchungaji.
Chris, kwani ulikuwa upokei simu zangu? Unajua mimi nilikuwa na wasiwasi na wewe. Tangu jana napiga simu zangu hauzipokei. Kwa nini lakini?
Kwanza niseme samahani kwa sababu simu jana nzima sijashinda nayo. Na yote ni kwa sababu nilikuwa na maombi sana kanisani jana. Alafu isitoshe kama unavyoona vijana wamekuja na wenyewe pia hapa kwa ajili ya maombi. Sasa nikawa busy sana.
Basi sawa. Lakini Chris, naomba ujitahidi kuwa unashika simu zangu. Unakuwa unanipa wasiwasi.
Sawa, sijali Epi. Epi, unaweza kaenda kupika chakula tule pamoja.
Shunu. Yaani kipindi naona SMS ya muamala kwamba pesa imeingia benki. Alo. Kafue baba kaburini. Sijaamini.
Naona ulikuwa unaamini. Mimi nilivyozishika zile hela nilihisi kutetemeka. Kukimbia nataka, kukaa nataka, kuzimia nataka. Kwanza tokea nianze kufanya hii biashara yangu, sijawahi kushika hela kiasi kile. Pesa ni nyingi.
Mamangu. Yaani sasa hivi tunasema tu kama zile nyimbo zinavyoimba. Oh, holiday. Kuenjoy maisha tu.
Kwanza mpenzi wangu, leo nataka nifunge biashara. Leo hii nataka tufurahie mimi na wewe.
Usiseme hivyo Shunu. Shunu. Wewe Shunu, si ndio wewe ulikuwa unasema kwamba rafiki yako mgaigai, rafiki yako atakuwa mbabaifu. Nikakwambia mimi siwezi kuwa na rafiki ambao wana ubabaifu babaifu. Rafiki kama hao nishawakataga enzi hizo. Ona sasa. Sasa hivi ni mwendo. Afu Shunu, nimekumbuka kitu kimoja. Kungwi wako itabidi deni lake tumalizane naye. Asije akatuletea matatizo. Kipindi sio cha kudaiwa hiki.
Yule tumzungushi. Yule ana shida, mimi namjua, nimeshinda miaka mingi.
Hapana Shunu.
Nilizaliwa kwenye dunia ya machozi, nikakulia kwenye giza bila mwangaza. Nilikosa mikono ya kunifariji, nikaonja maisha ya baridi na njaa. Nilijaribu kupenda kwa dhati, lakini moyo wangu ukageuka shamba. Kilimo cha maumivu, kilimo cha machozi.